Ndugu zangu wana Simba, watu wote ambao mmekuja kushiriki katika uzinduzi wa tawi letu jipya la Full Squad Mwananyamala Mchangani, karibuni sana. Nichukue nafasi hii ya uwepo wa viongozi mbalimbali wa mkoa, viongozi wa wilaya na viongozi wa matawi mbalimbali ambao wamejumuika nasi hii leo kuja kwenye uzinduzi wa tawi letu la Full Squad moto wa tipa ubaya ubwela. Kwa hiyo viongozi wote wa mkoa, viongozi wote wa wilaya pamoja na matawi, simameni hapo mlipo muwasalimie wanasimba wenzetu wa Mwananyamala. Maridadi. Leo kidogo sauti yangu haiko sawa sawa kwa sababu ya pilika pilika za hapa na pale, kwa hiyo inaelekea kukauka, na kwa mantiki hiyo basi sitoongea sana, kama dakika 40 tu hivi zitatosha. Sishtuke. Awali ya yote nianze kwa kuwapongeza viongozi wa tawi hili la Full Squad kwa jitihada za makusudi za kuwakusanya mashabiki na hatimaye kuja kuzindua tawi hili. Tulifika hapa mwaka jana kama sikosei, ama mwaka huu mwanzoni, nikakuta mchakato huo na nikawahimiza kwamba fanyeni haraka tuje tuzindue tawi. Kwa ukubwa wa Mwananyamala Mchangani na kwa wingi wa wanasimba tunastahili kuwa na matawi mengi hapa, na viongozi wakauchukua wito ule wakaufanyia kazi, na hatimaye leo tumepata mtoto mpya ndani ya Simba Sports Club ambaye ni Full Squad. Kuanzisha tawi ni jambo moja, kuliendeleza tawi ni jambo la pili, na kulikuza tawi ni jambo la tatu. Jambo la kwanza tumeshalifanya kwa maana ya kuzindua tawi, kwa maana ya kulianzisha tawi. Jambo la pili ni kuliendeleza hili tawi. Ili tawi liendelee, lazima liwe hai, na uhai wa tawi ni kufanya matukio mbalimbali ambayo yatalifanya tawi hili kuendelea. Yapo matukio mengi ambayo mnapaswa kushiriki sasa kikamilifu kuanzia muda huu. Huko nyuma mlikuwa mnafanya, lakini sasa mnapaswa kufanya zaidi. Matukio ya kwenda uwanjani kwenye kila mechi, kwa sasa Full Squad hampaswi kukosa. Matukio ya hamasa kwenye matukio yote makubwa, Full Squad hampaswi kukosa. Mkifanya matukio yote hayo, mnaliendeleza tawi lenu. Kama hamtakuwa na matukio ya hapa na pale, ni rahisi mno tawi kupotea, tawi kufutika na ikabaki kuwa historia. Kwa hiyo viongozi, nayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnaliendeleza tawi lenu. Lakini hata kama hakuna mechi, lazima muwe mna shughuli mbalimbali za kitawi. Wanatawi mnakutana, mnafurahia pamoja, tawi linaendelea kuwa hai. Kwa hiyo ni muhimu mkazingatia hilo, lakini mnapaswa kulikuza tawi lenu, yaani baada ya kulianzisha, kuliendeleza, Full Squad linapaswa kukua zaidi, liwe tawi kubwa zaidi Mwananyamala, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na kukua kwa tawi ni kufanya mambo yote ambayo yanahusiana na Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, kuendelea kudahili wanachama wapya, kuendelea kudahili mashabiki wapya. Mnapokuwa wengi ndipo tawi linazidi kukua. Kwa hiyo pamoja na kwamba tayari mmeshapata kadi zenu, Lakini muendelee kuchukua mashabiki wapya, muendelee kusajili wanachama wapya ili tawi lenu liendelee kukua, muwe wengi zaidi na tawi liwe kubwa zaidi. Jina la tawi hili ni kubwa, lilianza kusikika kabla hata halijawa tawi rasmi. Sasa hamtakiwi kupoa. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, moto wa Tipa, tunapaswa kuwa hivyo hivyo, moto wa Tipa hata baada ya kuanzishwa kwa tawi hili. Jambo la msingi ambalo mnapaswa kudumu nalo na kuishi nalo ni umoja, mshikamano pamoja na upendo. Msiruhusu kabisa vidudu mtu wakawaingia wakawavuruga na mkasambaratisha tawi. Kuweni makini, hakikisheni kila ambaye mnamkaribisha kwenye tawi lenu mna uhakika ana mapenzi ya dhati na Simba yake. Wanachama wote mkiwa mna mapenzi ya dhati na Simba yenu, hata ikitokea mtafaruku ni rahisi kuumaliza kwa sababu wote mna lengo moja. Lakini kama kila mtu atakuwa na lengo lake, basi hamwezi kupata suluhu. Kwa hiyo kuweni makini sana na watu ambao mnawaingiza. Yako matawi mengine, baada ya muda unasikia limegawanyika, kuna full squad A, kuna full squad B. Baada ya muda tena kuna full squad Mchangani, kuna full squad Kisiwani. Tusingependa kuwa na mambo kama hayo. Tuna full squad moto wa Tipa, inapaswa kubaki hivyo hivyo, full squad moto wa Tipa, miaka nenda miaka rudi. Ni bora mkawa wengi mkaanzisha tawi jingine, lakini full squad likabaki tawi mama na tawi jingine likabaki tawi mtoto ambalo litaishi kwa misingi ya kifull squad, lakini sio kuachana kwa sababu mwenyekiti apatani na katibu, katibu apatani na mweka hazina, mweka hazina ana ugomvi na msemaji. Mambo kama hayo hatupendi kuyaona yakitokea. Na tawi lenu la full squad ni rahisi mno kupata fitna kwa sababu lina wanawake wengi wazuri. Kwa hiyo ni rahisi mno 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 kuanza kugombana. Yule kachukua mali ya yule, yule kaondoka na mali ya huyu, mwenyekiti kafanya vile na yule, mwisho wa siku mtafaruku unatokea. Kwa hiyo ni vema viongozi mkawa na busara, mkatenganisha maisha yenu binafsi na maisha ya tawi.
Asante msemaji.
Kuna mali moja nimeiona hapa, ni rahisi mno kuwagombanisha. Kwa hiyo viongozi, kuweni makini, tunataka kuona full squad inasimama na inakuwa madhubuti. Matawi ya Simba yakiwa madhubuti, na huko juu kunakuwa madhubuti hivyo hivyo, kwa sababu kama huko chini kuna mtafaruku, maana yake mkurugenzi wa wanachama sasa atoke kule makao makuu aje kusuluhisha migogoro huko. Na wakati mwingine watu wanakwenda mbali zaidi, wanafikishana mpaka polisi, wanafikishana mpaka mahakamani, vita inakuwa ni kubwa kweli kweli. Tunatumia muda mwingi kwenye kusuluhisha migogoro badala ya kutafuta maendeleo ya timu yetu. Kwa hiyo wewe ni mtoto mpya full squad, tunakueleza mapema kabisa, mnapaswa kuishi kwenye misingi ya umoja na mshikamano. Lakini eneo jingine ambalo huwa linaleta tabu sana ni eneo la fedha. Fedha ya tawi imechangishwa, mwenyekiti kala nayo nyoya. Fedha ya tawi imechangishwa, mweka hazina kaenda kuchezea vikoba. Fedha ya tawi imechangishwa, kilichonunuliwa hakifanani na thamani ya fedha iliyochangishwa. Shida inaanzia hapo, mtafaruku unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni vema mkawa wasafi kwenye masuala mazima ya mapato na matumizi, na mkawa wawazi ya kwamba tumekusanya kiasi kadhaa, tumetumia kiasi kadhaa, kimebaki kiasi kadhaa. Mkiishi katika falsafa hiyo, mtaishi kwa muda mrefu na mtaishi kwa mapenzi na hamtakuwa na migogoro ya aina yoyote. Alika rasmi matawi yote ya Dar es Salaam kesho tarehe 28 tuna bonanza la wiki ya Simba ambalo linafanyika Temeke katika viwanja vya Mwembe Young.
Usimalizie katika viwanja vya Mwembe Young kuanzia saa 4 asubuhi mpaka kuchwe. Wanasimba wote tunakutana hapo Mwembe Young. Tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki za matawi kwa matawi. Bahati mbaya full squad hamjajiandikisha, kwa hiyo mmeshachelewa, ila njoeni muone. Kwa nini tunacheza hizi mechi? Kwa nini tunakuwa na haya mabonanza? Kwa sababu tunataka kutengeneza umoja, mshikamano na ushirikiano. Tukishiriki mechi hizi kwa pamoja, tunajenga ule mshikamano. Michezo ndiyo sehemu pekee ambayo watu mnaweza mkatoa tofauti zenu. Ndiyo maana kwa makusudi kabisa sisi kama makao makuu tunaanzisha mabonanza haya ili watu wapate nafasi ya kucheza. Tunafahamu kuna misuguano mikubwa ya matawi kwa matawi, kuna kushindana matawi kwa matawi, wakati mwingine yanapelekea watu kutofautiana. Sasa tofauti zote hizo tunakwenda kuziondoa kwenye mabonanza kama haya na kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo full squad tuwaalike katika bonanza hili hapo Mwembe Young. Wanasimba wote kesho tunakutana hapo kwa ajili ya kufurahia pamoja. Ukiachilia mbali mpira, kutakuwa kuna burudani mbalimbali za hapa na pale, mziki na msanii wetu usikose. Nyimbo yako imenyoka vibaya mno, ni nyimbo ya mapenzi alafu inazungumziwa Simba. We ni hatari wewe. Usikose kesho, muhimu sana. Kwa hiyo kutakuwa kuna burudani za hapa na pale, ni mtoko fulani hivi. Hatuna uwezo wa kwenda beach, kwenda kupumzika na nini, gharama. Basi njoo Mwembe Young tufurahie pamoja, tukutane pamoja wana Simba, na hiyo ndio raha ya kuwa mwanachama ama shabiki wa Simba Sports Club. Lakini nichukue nafasi hii kuyatangazia matawi yote ambayo yamejiandikisha kushiriki kesho wafike kwa wakati pale Mwembe Young kwa ajili ya kwenda kuanza tamasha letu. Kila mmoja anamfahamu mpinzani wake, kwa hiyo kila mmoja ajiandae. Lakini kesho itakuwa ni siku maalum ya kununua tiketi kwa wingi. Nafahamu kwenye matawi huwa tunachanga fedha kwa ajili ya kununua tiketi. Sasa siku ya kesho ya Jumapili pale Mwembe Young kutakuwa ni siku maalum, matawi yote ambayo tayari yameshachanga fedha zao na wanahitaji kununua tiketi kwa pamoja. Kesho Mwembe Young kutakuwa kuna zoezi maalum la kununua tiketi kwa wingi, kwa pamoja. Kwa mfano, mnataka tiketi 30, mnataka tiketi 40, mnataka tiketi 50 za tawi lenu kwa pamoja, kesho zitauzwa pale Mwembe Young. Kwa hiyo wale wote ambao wanahitaji kununua tiketi zao kwa pamoja kama tawi, kwa pamoja kama grupu, tukutane kwenye bonanza kwa ajili ya kununua tiketi zao. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, niseme asanteni sana kwa kunialika, asanteni sana kwa Mzuka na Vibe, asanteni kwa maandalizi mazuri, niwapongeze kwa kuanzisha tawi lenu.